Karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Tunaanzia pale Msimbazi. Shiza Kichuya tayari ITC yake imetua na uongozi wake umeweza kutuma taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ya Shiza Kichuya imefika. Sasa tupo huru kumtumia kwenye mchezo wowote iwapo kocha mkuu atahitaji kumtumia. Hayo ni maelezo baada ya kuwa wimbi zito lilikuwa limetanda baada ya Shiza Kichuya kusajiliwa pamoja na Luis Maxon. Hatimaye ITC ya Shiza imetua na bado ya Maxon. Tuendelee kusubiri na tuweze kujua wana Msimbazi kunazidi kunoga kuelekea raundi ya pili. Na tukihamia kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 baada ya kuondoa Burundi, sasa ratiba imekuja ya raundi ya kwanza ambapo watakuana na Uganda. Mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa Machi 1, 2020 nchini Tanzania, lakini pia mechi ya marejano itachezwa Machi 14 nchini Uganda. Wakati under 17 wao wakipangwa na Uganda, under 20 ambao waliondosha Uganda wao wamejikuta mikononi mwa Senegal, na mchezo wa kwanza utapigwa kati ya Machi 20, 21 na 22 nchini Senegal, na mchezo wa marejeano utachezwa hapa nchini Machi 27, 28 au 29 2020. Lakini pia tukisalia hapa nyumbani tuangalie msimamo kwa ligi daraja la kwanza kundi A, ambapo tunaangalia Dodoma FC wao michezo 13.27, IFFC point 27 michezo 13, lakini pia Mbeya Kwanza nao wana point 25 michezo 13. Hizo ni top 3 kwa ligi daraja la kwanza kundi A. Kundi B wapo Gwambina FC point 25 michezo 13, Geita Gold FC point 22 michezo 13, huku nafasi ya tatu ni Arusha FC point 22 michezo 13. Kama ambavyo unaona hiyo misimamo hapo inavyopita kwenye skrini yako. Tukitoka hapa nyumbani sasa tuelekee kunako uga wa kimataifa. Tayari klabu ya Manchester United imemkabidhi Ighalo na jezi nambari 25. Ikumbukwe jezi hii ilikuwa inatumiwa na Antonio Valencia na sasa atakuwa anaivaa Ighalo akianza kabisa maisha ya kuitumikia Manchester United baada ya kusajiliwa kwa mkopo wa miezi 6 dirisha dogo la usajili lililopita la mwezi Januari. Na taarifa ya mwisho kunako uga wa kimataifa tunamwangazia kiungo wa Real Madrid Luka Jovic ambaye ameposti picha na kuandika ujumbe wa kuwa kwa kweli sijafurahishwa msimu huu. Wakati mwingine kwenye YouTube ninaona video zangu za mwaka jana, ninajiuliza nini kimenitokea. Hiyo inatokana na kuwa msimu uliopita 2018-19 Luka Jovic alicheza mechi 48 kunako Real Madrid akafunga mabao 27 na assist 7, lakini mpaka sasa msimu huu 2019-2020 amecheza michezo 21 akifunga bao moja tu na assist 2. Nini kimemtokea? Ni yeye mwenyewe kutafakari na kujua nini anatakiwa kukufanya ili aweze kurudi kwenye ubora wake. Huo ndo mwisho wa sekeseke za michezo, na tutaendelea kukuletea sekeseke nyingine za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani na michezo ambazo tunakuwekea kila wasaa.